Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia umuhimu wa kutekeleza ahadi katika Uislamu. Dada zangu katika imani, alhamdulillahi alladhi gharasa fi qulubi almu'minina ma'rifatuhu wa amara biwafai al'uhud wa adai alhuquq. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, miongoni mwa malengo ya msingi ya Uislamu ni kujenga jamii yenye watu wema, watu ambao wanasaidiana katika wema na uchamungu na wanahusiana katika haki na subra. Na katika mambo yanayoamrishwa na Uislamu ni kutimiza ahadi na kuhifadhi makubaliano au ahadi yenyewe. Ni sawa dada zangu katika imani, ikiwa ahadi hiyo ni baina ya mja na ndugu yake Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratul Baqara aya ya 40, wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun, natekelezeni ahadi yangu nitatekeleza ahadi yenyu na niogopeni mimi tu. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, yani Surat An-Nahl aya 91, anasema Allah, wa awfu bi'ahdi llahi idha ahadtum wa la tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, na timizeni ahadi za Allah mnapoahidi, wala msivunje ahadi baada ya kuzithibitisha. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sura Al-Isra aya ya 34, wa awfu bi'ahdi innal ahda kana mas'ula, na timizeni ahadi, kwa hakika ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, hizi ni baadhi tu ya aya zinazotutaka sisi kufanya nini? Kutimiza ahadi zetu. Na yeyote atakayekwenda kinyume na amri hii akawa hatimizi ahadi zake, basi huingia katika kundi la nani? Katika kundi la wanafiki. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Yani alama za Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alama za mtu mnafiki ni tatu: anapozungumza husema uongo, akitoa ahadi hatimizi, na akiaminiwa hufanya khiana. Na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in sama wa salla wa hajja wa i'tamara wa qala ana muslimun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika pia amesema mambo matatu mtu akiwa nayo huwa ni mnafiki, hata akifunga na akiswali na akihiji na akifanya umra na akisema mimi ni Muislamu. Mambo yapi hayo? Anapozungumza husema uongo, akitoa ahadi hatimizi, na akiaminiwa hufanya khiana. Dada zangu katika imani, Uislamu unatuhusia kuyaheshimu na kuyatekeleza ahadi yanayofanyika baina yetu. Hivyo ni wajibu kwa Muislamu kuheshimu kila makubaliano anayoyafanya na mwenzake na kuitekeleza kila ahadi anayotoa. Mfano wa hayo, dada zangu katika imani, ni pale mtu anapokuwa na deni la mahari kwa mkewe na akaahidi kuwa atalilipa siku za mbele. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyama rajuli tazawwaja imra'atun ala ma aqalla min almahr au kathra laysa fi nafsihi an yuaddi ilayha haqqaha khada'aha famata walam yuaddi ilaiha laqiya Allah yawma alqiyama wa huwa zani. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yoyote atakayemuoa mwanamke kwa mahari mengi au kidogo, na akawa ana deni katika mahari yake na akawa hana nia ya kumlipa haki yake, basi huwa amemhadaa, yani amemdanganya mwanamke huyo, na pindi akifa kabla ya kumlipa yani haki yake, basi atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa yeye ni nini? Yeye ni mzinifu. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala huwa daima yani anamsaidia mja wake anapokusudia kutimiza ahadi yake au kufanya wema wowote. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu haqqun ala Allahi aunuhum. Kwanza alawal, yani makatibun yabghi alada wa nakihu yabghi alafaf wa mujahidun fi sabilillah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu watatu watapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa ni nani? Alifanya makubaliano ao aliyoweka ahadi akawa anataka kuyatekeleza na ile yani nia ya kuitekeleza. Na pili, aliyeoa kwa kutaka kukimbia yani uchafu wa zinaa. Na tatu, na mwenye kupigana jihad kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu watatu ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watapata msaada wake. Dada zangu katika imani, katika kutimiza ahadi vile vile ni kulipa madeni katika wakati wake, na Allah subhanahu wa ta'ala anamsahilishia au anamfanyia wepesi anayekusudia kulipa madeni yake, na pia anaukubali udhuru wa yule anayetaka kulipa madeni yake lakini hana uwezo wa kuyalipa. Na katika hali zote yani haipendezi mtu kujitia katika madeni bila ya udhur au haja muhimu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akhadha amwala nnas yuridu adaaha adda Allahu anhu wa man akhadha amwala nnas yuridu yani itlafaha atlafahu Allah, yani atakayekopa mali za watu na akataka kuzilipa, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia kuzilipa, na atakayechukua mali za watu na akataka kuziharibu, Allah subhanahu wa ta'ala atamharibu yeye. Dada zangu katika imani, hakika wenye kutekeleza ahadi au mwenye kutekeleza ahadi zake na kuhifadhi makubaliano anayoyaweka na wenzake hupata heshima na sifa ya uaminifu katika jamii yake. Naye huwa anaitekeleza nini? Anaitekeleza amri Allah subhanahu wa ta'ala isemayo kama ilivyokuja katika Quran Suratul Maida aya 2, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika yani madhambi na nini, katika madhambi na uadui. Dada zangu katika imani, ama yule asiyetekeleza ahadi zake hupata sifa za uongo na unafiki katika jamii yake, naye huwa ndiyo sababu ya kujenga chuki na uadui baina ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano wa mtu aliyemwahidi kuwa akipewa utajiri atatoa zaka na sadaka na kwa maskini, yani atatoa sadaka na zaka kwa maskini, lakini akakhalifu ahadi hiyo kwa kusema kama ilivyokuja katika Quran Surat At-Tauba aya ya 75 hadi 77, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا yakdhibun. Na miongoni mwao wapo waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa akitupa katika fadhila zake tutatoa sadaka na tutakuwa miongoni mwa watu wema, lakini alipowapa hizo fadhila zake walifanya nini? Walifanya ubakhili na wakakengeuka, yani wakapindukia katika madhambi mpaka yani sasa wangali wanapindukia katika madhambi. Kwa hivyo akawalipa Allah subhanahu wa ta'ala, akawalipa unafiki katika nyoyo zao mpaka siku ya kukutana naye, kwa sababu ya kukhalifu waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala na kusema nini? Kusema uongo. Dada zangu katika imani, yatupasa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe ni wa kweli katika maneno yetu, na tuwe waaminifu katika matendo yetu, na tutizame ahadi zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa viumbe wake. Na hayo ni katika sifa za umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio umma bora. Na dada zangu katika iman, kadhalika tukumbuke kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu, yani hana iman asiyekuwa na amana na hana dini asiyekuwa na ahadi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna nas'aluka an tarzuq kullan minna lisanan sadiqan dhakiran wa qalban khashi'an muniban. Shukran jazila wa barakallahu fikum.